Hi, karibu tena kwenye chaneli yangu. Kwa jina langu naitwa Evaline. Ninafurahi tena siku ya leo tena. Wewe rafiki yangu umeweza tena kurudi kwenye chaneli yangu kuengage na mimi. Ninafurahi sana, karibu sana tena kwa mara nyingine. Please, kama hutojali, ninaomba usubscribe kwenye hiko kitufe chekundu na pia uweze kulike, uweze kushare, uweze kucomment mawazo yako. Hivi ndivyo utakavyoniwezesha kukua katika chaneli hii, na mimi pia nitapata moyo wa kuzidi kutafuta mada na kuletea mada nzuri nyingi nyingi. Please share na rafiki yako. Karibu sana na ukae mpaka mwisho wa video hii ili uweze kupata madhumuni mazima ya mimi kufanya video hii. Kwa hiyo leo tena ni siku nyingine, nafurahi tena kuengage na wewe. Na pia ningependa siku ya leo kujibu swali, maana tunakuwa tuna maswali mengi lakini majibu hatuna sometimes. Lakini leo ningependa kujibu swali la watu wengi wapo ambao wanajiuliza kwamba nini maana ya visa? Visa ni nini? Labda unahitajika kujua. Sasa leo ninakujibu ya kwamba visa ni kibali ambacho mtu huwa anapewa na nchi fulani, anaikiwa kwenye pasipoti yake, inakuwa ni stika ambayo unabandikiwa, ambayo inakuruhusu wewe kuingia kwenye nchi fulani kwa madhumuni fulani kwa kipindi fulani. Kuna aina nyingi za visa, lakini siku ya leo nilikuwa natamani kutoa maana ya nini maana ya visa. Kwa hiyo ndio hivyo, visa ni unapewa ruhusa na nchi fulani ya wewe kuweza kuingia katika nchi yao, lakini kwa madhumuni fulani, kwa malengo fulani. Na kuna upatikanaji wa hizi visa, like sio tu ukiwa na passport basi unaweza kusafiri nchi yoyote. Kuna nchi ambazo kweli passport yako inaweza kuruhusu kusafiri ukaingia kwenye hizo nchi bila complication nyingi, lakini kuna nchi ambazo zinakuhitaji uwe na ruhusa kwenye ubalozi wao hapo katika nchi yako, wakupe ruhusa kwenda kuingia katika nchi yao. Na zipo aina nyingi za visa. Vibali vingi vya kuja kwenye nchi fulani. Zipo aina nyingi. Kuna visa watu wanaenda, mfano labda mtu anaenda kufanya kazi, business visa. Kuna visa za tourist, mtu anaenda kutembea. Kuna visa za watu wengine wanaenda kusoma nchi fulani. Kwa hiyo zipo aina tofauti tofauti za visa na zinakuwa zina madhumuni fulani, na hizo visa pia zinakuwa ni kwa kipindi fulani. Kwa hiyo ninafurahi sana ndugu yangu siku ya leo, naamini utakuwa umepata maana nzuri ya visa ni nini. Ni stika unayobandikwa kwenye passport yako. Ukishakuwa na passport ndio unapata visa. Sasa endapo ukiwa unahitaji kutembelea nchi fulani, inabandikwa kwenye passport yako, na ikishabandikwa kwenye passport yako inakuwa ina kuruhusu wewe kwenda kuingia kwenye hiyo nchi kama nilivyoelezea hapo mwanzoni. Na pia namna ya kuzipata hizi visa za nchi tofauti tofauti na kwa madhumuni fulani, na je, unahitajika uwe na nini? Maana kila nchi yake ina, nitumie neno gani? Kila nchi inakuwa inahitaji ufikishe viwango fulani, kitu fulani, labda mfano labda wanahitaji uwe na kitu fulani fulani, viambatanisho fulani vikuwezeshe wewe kuingia katika nchi yao. Kwa hiyo sasa hapo inategemea unaenda kufanya nini. Hivyo ukihitaji kujua aina za visa utafuatilia kwenye video yangu inayofuatia. Nitafanya aina tofauti, nitazielezea aina za visa na nitachagua nchi fulani ambazo labda nina uzoefu nazo au kuzifahamu. Nitachagua nchi hizo na kuzielezea, kuzidadafua, unapataje visa kwenye hizo nchi. Kwa hiyo karibu sana, uendelee kukaa kwenye channel yangu, usiondoke ili uweze kujifunza vitu vingi, maana hapa tuna mada moto moto. Lazima tujifunze, tuelewe, tujue vitu vingi vizuri, maana hatuwezi kujifungia tu sehemu moja jamani. Kwa hiyo karibu sana, usisite kusubscribe uweze kuona video inayofuata. Video inayofuata tunakuja kufanya video inayoelezea aina za visa. Ndio video itakayofuatia. Na nitachagua nchi baadhi fulani, nitaelezea, nitadadavua kwamba ukitaka kwenda kusoma kwenye nchi fulani, je, unahitaji nini na nini na nini. Ukitaka labda kwenda kutembea, unahitajika uwe na nini na nini na nini. Kwa karibu sana, please subscribe, like, share my videos. Usisite kuwa unachungulia kila mara, maana tutaweka mada nzuri. Karibu sana, uwe na nyakati nzuri hapo ulipo. Tuonane tena siku nyingine. Bye bye.